Asante sana kwa kuichagua Simamia TV kuwa kituo chako bora kabisa cha matangazo. Mimi ni Uncle G, niko na Mwafrika. Leo bwana, tuko studio lakini hatuko studio.
Naam, Kibondo bwana, Kigoma.
Tupo Kibondo. Tuko Kigoma.
Kuna panaitwa kitongoji cha Kilemba, alafu kijiji Kumkubwa.
Kile Kilemba, kijiji cha Kumkubwa. Lakini wilaya
Tulijua maana ya Kumkubwa eti au Kilemba.
tulipewa Kilemba, tuliambiwa lilitokana na mlima ulioko pale unaitwa Kilemba, kikawa kitongoji.
Mlima Kilemba.
Lakini Kumkubwa pia tuliambiwa imetokana na mto unaoitwa Kumkubwa, kwa kijiji kikasajiliwa kwa jina la mto.
Mm. Kumkubwa.
Yeah.
Tulienjoy.
Tulienjoy kweli kweli. Na leo bwana tunayo harusi ya bwana Ayubu Isaac.
Mm.
Huyu kijana bwana akasema atoke Kigoma aje Ngara.
Bana, kavuka mkoa, kavuka wilaya za kutosha.
Kavuka wilaya, maana ukitoka Kibondo ili uitafute Ngara bwana, unapita wilaya, unatoka no, ukitoka Kibondo unaingia Kakonko pale.
Ni Biharamulo. Mm. Mm. Kakonko eh.
Kutoka Kakonko sasa ndo uitafute Nyakanazi.
Nyakanazi.
Nyakanazi uitafute Rusahunga, sasa ndo uje kuitafuta Ngara.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni kasafari kidogo. Nakumbuka wakati tunaenda tulitumia sio chini ya masaa 5. Unaweza ukaona ni safari ambayo kidogo ni ndefu.
Ya, masaa kidogo parefu. Mm.
Sasa tupo kanisani.
Tupo kanisani muda huu.
Tuko studio lakini tupo kanisani pale Kilemba, FPCT Kilemba.
Lakini tupo kanisani. Bwana, kanisani. Mm.
Unazungumziaje mazingira ya jinsi ambavyo harusi ilifungwa pale?
Ya, unajua sasa yani tunakuwa tunaona harusi sehemu mbalimbali. Unajua sisi bwana ni watembeaji. Yaani tukianza kuhesabu wilaya tunazozitembea sisi ni nyingi. Sasa kwa upande wa Kibondo ile harusi ya Ayubu na Queen bwana, so Queen Elizabeth ni Queen Samuel Sendula.
Ya Ayubu na Queen. Samuel Sendula. Kuna MC wakati wa Sendo palisema mimi simuiti Queen, namuita QSS, Queen Samuel Sendula.
Mm. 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 Sendula ameiheshimisha familia by the way. Na ukiangalia tukio zima pale jinsi lilivyokuwa la ndoa, la ufungaji wa ndoa lilienda vizuri, ila kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona huku Uangazani pale kidogo sikuviona, nikasema hey, kumbe dunia tembea ujionee.
Kule havio.
Yaani Tanzania ni kubwa.
Kila sehemu ina utaratibu wake.
Tanzania kubwa, kila sehemu na utaratibu wake. Ndio tunaamini dini ni hizi hizi na wachungaji wanatumia vitabu hivi hivi, lakini pia kuna utamaduni wa sehemu husika, kwa sababu tusikatae hivi, kuna vitu ambavyo vinafanyika kidini alafu kuna tamaduni ya eneo husika. Tumeshuhudia huku Uangazani kuna mahala tunaona anaitwa kaka mtu kwenda kukabidhisha dada yake binti pale, lakini kule bwana, yani mchungaji kanyoosha, yani nikaa nasubiria kipengele kile bwana, kaka mtu ataitwa hapa, kaka mtu mwenyewe kajiandaa kajiweka fiti nini bwana, taenda kuitwa pale nikamkabidhishe mke.
Kaka mtu, binti. Akipo. Kaunganisha.
Bwana kaka mtu kasubiria mpaka mchungaji kamaliza kila kitu. Hatukio. Kwa hiyo tofauti nimeona pale utofauti huo, tofauti na huku Uangazani ambapo kaka mtu lazima. Lakini kingine bwana, pale kanisani pale pana utofauti kidogo.
Awepo.
Kitu ambacho nimekipenda zile kwaya bwana. Kwaya sio mchezo. Na tunasikia kuna waliotoka sijui Kibondo mjini, sijui
Kibondo mjini. Wanaita Maragarasi.
Malagarasi, sijui na sehemu bwana wanaimba. Hasa kuna watoto wale. Kuna watoto, kuna ai bwana wanacheza, wanaimba.
Watoto bado wadogo lakini wana perform vizuri.
Yaani style wanazoenda nazo. Yaani hata mimi naweza nikashindwa kwa sababu wale watoto wako vizuri na watafika mbali. Kwa hiyo kiufupi tukio zima pale la kufunga ndoa nini limeenda vizuri na tumelishuhudia utofauti wake, tumeuona kwamba pale hamna cha kaka kuja kumkabidhisha, ni mchungaji tu akiongea imeisha, watu wakasaini vyeti, basi mchongo umeenda vizuri.
Na tuseme swala la ndoa la kanisani, tukiachana na hiyo utaratibu wa kukabidhi, tumeona taratibu ni kama zile zile, viapo ni vile vile.
Mm. Mm. Ni zile zile viatu, viapo ni vile vile. Mm.
Labda kama ni mahubiri mchungaji tu anabadilisha, huyu aliongea hiki, huyu akaongea hiki, kutokana na maono ya mchungaji husika.
Mm. Mm.
Lakini sasa tunatoka kanisani, tumezoea kuona baada ya kutoka kanisani, ile ibada ikiisha, basi Raia wanajiandaa kuingia ukumbini wakati maharusi wanatoka na kwenda labda location, inaweza ikawa ni hotel, inaweza ikawa ni mandhari fulani ya msitu au namna gani kwa ajili ya location za kupiga picha.
Mm.
Kwa Kibondo hiki kitu ni kama sijakishuhudia kabisa. Unazungumziaje swala hili?
Ya, mm.
Na pengine huwa lina ulazima kwamba lazima watu watoke kwenda location au wanaweza kamaliza humo humo ndani?
Naweza kusema kwamba unajua tunafanya kama ulinganifu jinsi ambavyo tulivyozoea huku Uhangazani. Baada ya kutoka kanisani watu wanaenda kupiga picha, baada ya kupiga picha wanarudi ukumbini, shughuli inaendelea inaisha.
Mm. Mm.
Lakini kule bwana, yani picha mapozi yote yaliishia kanisani, yani kila kitu kiliisha ndani.
Ndani.
Yani tuseme mchungaji, kwa sababu baba mtu si mchungaji bwana, kwa kalimaliza mule mule, hataki masiala mzee.
Mm. Mule mule. Mm.
Kwa na sio lazima, sio lazima, sio lazima.
Pengine sasa niliuliza swali kama kuna ulazima he? Mm.
Muhimu ni kumbukumbu, kwa sababu kama kanisani picha muhimu ni kavishwa pete na vitu vingine viapo na nini, hizo ndo muhimu zaidi, kwa sababu ndo kumbukumbu ambazo muhimu, tofauti na zile mkitoka mjomba, hizo mkizitaka muda wowote mnapiga, yani sio lazima hapo.
Mm. Umepiga na mjomba, umepiga na baba. Mm. Mnaweza mkapiga.
Ila tukio muhimu ambalo nataka liwepo kwenye kumbukumbu ni kuvalishana pete na kiapo na vitu vingine.
Kuvalishana pete. Mm.
Hayo ndo muhimu zaidi. Haya mengine ni mbwembwe tu. Yani ni sawa sawa kwenye pilau ikosekane kachumbari yani.
Mm.
Pilau linalika.
Okay. Nikushukuru sana Mwafrika.
Eh.
Tunaendelea mbele, mandhari ya ukumbi.
Mm.
Tunaona kwenye send off ukumbi ulikuwa kanisani ambapo ilikuwa ni jengo kubwa la kutosha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa FPCT Kiremba tunaona lisingeweza kubeba idadi ya watu kama wangelifanya kuwa ukumbi, na tukaona ukumbi uko nje.
Mm.
Mandhari ya ukumbi ule na kumbi ambazo umewahi kuzishuhudia, pengine kuna kitu ambacho unaona kina utofauti katika ule ukumbi.
Ukumbi unajua kwanza ukumbi ulikopo ni sidhani kama ni tofauti sana na kumbi ambazo tunazionaga huko.
Mm.
Yani hamna tofauti kwa sababu kuna matukio mengi ambayo tumeshuhudia harusi inakuwa ndani ya kanisa alafu sherehe ina yani hapo wanasogeza tu yani nyuma tu ya kanisa.
Mm. Inajengwa tenti.
Linajengwa tenti vizuri pale, wanalilema wanavyojua wao, wanaweka viti nini, hiyo kazi ya upambaji sasa, mapamba pamba nini hapa nakaa nani, protocol zote zinazingatiwa na kule wamefanya hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tofauti haijakuwepo sana kubwa, ila ukumbini bwana kulikuwa na vitu tu ambavyo pia ni ambavyo naweza kusema, ila kabla tujaja ukumbini bwana, kuna tukio pia wakati tunaingia ukumbini pale, unakumbuka lile la sijui la kulisa
Mm. Mm. Okay, kulishani. Huko nilikuwa nakuja.
Okay, sawa sawa.
Nilitaka tuanze kwanza swala la ukumbi, lakini kwa sababu umenikumbusha hilo, nilitamani tuliweke mwisho, lakini sasa tuanze nayo.
Ukumbi. Mm. Mm. Sawa, ile lile
Kwa kabila la Wahangaza kuna kitu kinaitwa kulishanya au kulishana.
mm. Mm. Mm.
Nadhani inaweza kawa hivyo kwa sababu linalenga kula, linalenga chakula.
Kwa Kiswahili itakuwa ni kulishana eh? Kula ni kitengo changu hiko.
Mimi nimejaribu kuongea na Wahangaza kwamba maybe kulishanya ni nini.
Mm. Mm.
Kulishanya kwa nilivyoelezwa mimi, na Wahangaza watakuwa wanatazama basi na wenyewe wataandika komenti zao kwamba iko hivi, aliyeniambia hajaniingiza chaka au niko sahihi.
Mm. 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 Mm.
Kulishanya bwana ni tukio ambalo kwa huku Uhangazani, harusi imefungwa leo, basi kesho yake mchana ndugu wa mwanamke wanakuja, na mwenye jukumu kubwa la kuendesha hilo zoezi huwa ni shangazi.
Mm. Mm.
Na shangazi yeye ndiye anayechukua kijiko anamlisha mwanaume na anamlisha mwanamke.
Mm.
Yaani ndo wanaamini ni chakula, yani kimila wanaamini ni chakula cha kwanza, kwa maana kwamba siku ya harusi hawakula chakula chochote.
Mm. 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 Mm.
Kwa yeye ndo anawafungulia kula chakula. Lakini wanapokuja kulishanya sio kwamba wanakuja mikono mitupu, wanakuja wamebebelea vyakula ambavyo bibi harusi alizoea kuvila kwao.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama ni huku Uhangazani, manake tunatarajia chakula ambacho kitaletwa mle, kuna ndizi mle, kuna maharage mle, kuna parachichi mle na vyakula vingine ambavyo vinapatikana Uhangazani, kwa maana ya chakula cha nani?
Yeah. Mm. Parachichi. Mm.
Cha bibi harusi. Lakini inaenda mbali zaidi. Hapo zamani tukiachana sasa hivi, mila hii ilikuwa ni kwamba shangazi mtu anapokuja pale, Anatengeneza mazingira ya kujihalalishia kwamba walilea vizuri au hawakulea vizuri, lakini pia kwamba bwana harusi amefanya jukumu lake au hajafanya.
Mm. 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 Jukumu gani hilo?
Nikiwa na maana kwamba hapo awali ilikuwa kwenye kile kitanda anacholala bwana harusi na bibi harusi linatandikwa shuka jeupe kwenye kitanda.
Mm. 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 Chini ya? Mm.
Likitandikwa shuka jeupe, wanalalia bwana harusi na bibi harusi.
Mm.
Kwa hiyo wanachokitarajia kwa haya mawili niliyoyasema kwamba walilea vizuri, na kama walilea vizuri na bwana harusi kafanya kazi yake, wanatarajia wakute kuna tudamdamu pale kwenye shuka lile.
Mm. Ah.
Ehe, hapa sasa itaonekana kweli bwana harusi kafanya jukumu lake.
Hiyo kwa sasa ni ngumu.
Ehe, lakini sasa kwa sasa inakuwa vigumu kwa sababu inawezekana kazi wengine wanazifanya kabla ya siku yenyewe husika.
Walishazisaidia. Mm. Hiyo mila lazima ife hiyo.
Kwa hiyo mila ni kama kidogo imepungua nguvu. Sasa hivi wanabezi zaidi katika swala zima la kula.
Mm. Mm.
Ehe, kulishana. Lakini bado hata kula bado, kwa sababu tukiangalia siku ya harusi utakuta maharusi wanakula pale pale ukumbini.
Mm. Mm.
Eh? Na kama wanakula ukumbini, kesho yake kinachofanyika ni kwamba ni kudumisha mila, sio kwamba hawajala, ila ni jambo fulani la kizamani limebaki kwenye utamaduni linaendelezwa.
Ni utamaduni. Mm.
Mimi ndo ninachokiona mimi, lakini imeenda zaidi. Acha niendelee kulizungumzia hili kwa sababu ninauelewa nalo kwa mapana.
Namna. Mm.
Siku hizi kutokana na kwamba watu wanatamani shughuli, mambo yaishe haraka haraka. Unajua kuna mtu anaweza kawa anaoa leo halafu kesho anasafiri.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa kuna muda mwingine mimi kuna harusi ambayo niliwahi kuishuti hapo kijiji cha Ibuga Kichacha pale. Walimaliza mambo yote hapo hapo. Yaani harusi siku hii hii, kulishanya siku hiyo hiyo.
Mm.
Umeona? Lakini sasa hii kwa sababu tumebezi kwenye hii ya Ayubu pamoja na Queen, nikuachie sasa uzungumzie pengine utofauti ambao ulijitokeza pale.
Mm. Ya utofauti ni kwamba unajua huku matukio mengi tunashuhudia ni ndoa kati ya Mhangaza na Mhangaza, yaani Wahangaza
Kwa wakifanya hiyo inakuwa haina changamoto.
inakuwa ni changamoto, wanaelewana, yani lugha moja, yani hakuna lugha gongana hapo.
Wote wanaelewana.
Lakini sasa kule tumekuta ile Wahangaza imetoka Ngaza imekuwa Waha. Kwa hiyo hapo yani katoka kwenye Wahangaza imeondoka Ngaza imekuwa Waha. Sasa kakutana na Waha, wana utaratibu wao bwana.
Ehe.
Kwa hiyo walichokifanya ni kwa sababu ya upande wa mwanamke sasa, ili kumheshimisha binti yao na kutokiuka au kutokuacha mila yao na tamaduni yao, walienda kitofauti. Tumeona siku ile ile tu ya kufunga ndoa muda huo huo, na sio kwamba wamewarisha, naamini wamewapa tu, wamewapa hizo wakawapa vitu ili wakajipikie huko.
Wakapele. Wataenda kupika
Kwa hiyo naweza kusema utofauti wake upo hapo, lakini na hii inatokana na kwamba nchi yetu Tanzania mtu unaweza kuoa popote pale. Yaani mimi kama nimempenda binti labda yupo wapi, sijui Zanzibar, sijui yuko Kigoma tena, labda yupo sijui Morogoro, labda kwa Wahaya huko.
au hayani huko.
Yaani naweza nikaoa, haijalishi mimi tamaduni yangu ni ipi. Hatuna ukabila siku hizi. Yaani hatuulizani wewe kabila gani? Ah, wewe sikutaki. No, hapana. Kwa sababu nchi yetu tangu kipindi hicho cha muasisi wa nchi hii hayati Julius Kambarage Nyerere alishatuondolea hizi vitu za ukabila na udini na vitu vingine.
Ndio. Ukabila na udini.
Kwa hiyo naam.
Na pengine sasa Mwafrika kutokana na mchanganyiko, leo hii Mwafrika anaweza kawa Usukumani, Uhayani na makabila mengine.
Mm. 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 Mm.
Lakini atakapooa kule sio utamaduni, yani utamaduni wa Mwafrika na utamaduni wa Usukumani kuna utofauti.
Mm.
Kwa kuna vitu utashindwa kuvifanya.
Yeah. Mm.
Labda pengine muunganiko wa watu kuoana makabila tofauti unaweza ukawa ni sehemu mojawapo ya kuua mila na tamaduni za kabila husika.
Yeah, ni kweli, lakini naweza kusema kweli nikatoa fakti na nikasema sio kweli nikatoa fakti. Ni kweli kwa sababu kumbuka, huyu anapotoka side A kwenda side B, utamaduni wake huko alipotoka, hususan kwa mwanamke, huo unakufa, kwa sababu tumeona hata ubini anachukua wa mwanamume tena. Kwa ina maana huyu anakuja kwenye utamaduni wa huku, ina maana huku tena anahesabika hayupo huku, atachokifanya chote ni cha huku. Umeona?
Labda huku na wakizaliwa wanakuwa kwenye utamaduni wa huku side B wa mwanamume, sio A tena.
Na watoto wakizaliwa sasa wa mwanamume.
Hapo inaweza utamaduni wa mwanamke huku ukawa sasa labda kuwa na watoto wa kiume tena, wakavuta watu wengine wakaendesha utamaduni wao. Lakini sasa kwenye side nyingine kwamba inaweza isiwe utamaduni. Yaani nikasema kwa sababu unaposema huyu katoka huku kaenda huku, yaani ameolewa yeye tu, haijaolewa familia nzima. Kwa hiyo familia inaweza ikaendeleza, lakini nao pia na watoto wa kiume bwana, wanaweza kaoa wakawavuta sehemu nyingine wakaleta utamaduni ukaendelea, lakini mwisho wa siku ile nguvu haitokuwepo kama awali, kwa sababu mimi nikioa Mwangaza labda leo hii na mimi labda ni mtu labda wa sehemu nyingine, yani tunatofautiana sana, na utamaduni hauwezi kuendelea, kwa sababu mimi nitashangaa, nitaona vitu vya ajabu, nianze kuletewa vitu ambavyo naona hivi hii ni nini, mbona sijawahi kuona tangu nazaliwa, hii ni nini tena? Kwa sababu tu nimeshashuhudia, naweza nikavifuata, lakini hapana, kwangu vitakuwa kama vigeni sana kwangu.
Tunamalizia kipindi chetu Mwafrika.
Naam.
Tuzungumzie baadhi ya matukio ambayo tuliyashuhudia pale Kibondo, Kiremba, ukumbini, kwa muda ambao tulikuwepo, kwa sababu pia tulikuwa tuna haraka ya kurudi Ngara, hatukuweza kukaa, kuna matukio hatukuweza kuyapata ya mwishoni mwishoni yale.
Ya, kwa matukio ambayo tumebahatika kuyapata ni muhimu sana, kwa sababu kwanza tumeona matukio ya ambayo limenistaajabisha. Hakuja kuwa na tukio, hatukuliona tukio la neno kutoka kwa mkuu wa msafara. Yaani
Ambayo uangazani tunayashuhudia sana. Mkuu wa msafara upande wa mwanaume, upande wa mwanamke, kurudi kujibizana yale maneno fulani.
huku lazima sasa mkuu wa msafara
Mtoto huyu alikuwa hana kovu, tumewakabidhi hana kovu, asipigwe, asifanye nini?
asipigwe huyu, arudi hivyo kang'aa au sasa pale bwana toa neno alikuwa kashajiandaa, ni kajiweka fiti, anasema leo
Kanitoe neno kwa Waha huko.
neno, si unajua neno ni neno bwana. Mwisho wa siku bwana Waha akasema sisi tuna utamaduni wetu bwana, hapa hamna neno. Hapa tunaenda tuna sherehe kama ilivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku neno hatukulishuhudia, tukashuhudia tu zawadi kama ilivyo kawaida, keki.
Keki.
Upande wa keki tumeona ni kama vinafanania, hatujaona tofauti sana, ni vile vile.
Hamna utofauti sana.
Na upande wa zawadi tumeona zipo, lakini tukaona pale kwaya pia zimepiga vizuri na watu walikuwa wengi kiufupi. Kwa hiyo unaweza kusema kwa muda ambao tumekaa pale tumeona vitu vingi, ila tofauti ni hiyo, hatujashuhudia neno bana, neno ambalo tungetarajia pale kusikia neno ng'ombe wangu, vitu fulani sijui ni nini.
Neno. Ya, kuna siku tuliwahi kusema sala la ng'ombe bwana.
Ila zawadi bwana tumeona zimetoka pale, tumeona zawadi imetoka huku bwana, tumeshuhudia sehemu nyingi watu wanaona zawadi labda inakuwa ni kitu ambacho kinahamishika. Unajua kitu ambacho kina asset ambazo zinahamishika inamaanisha
Au kwenye cheki hizi cheki za benki.
lakini tumeona pale upande wa mama umetoa zawadi ambayo haihamishiki lakini ni konki sana. Siwezi kuitaja, lakini naamini ni zawadi kubwa ambayo imetoka, ambayo haihamishiki. Ni kubwa sana.
Kitega uchumi.
Kitega uchumi. Naamini baada ya miaka kadhaa itakuwa mbali zaidi.
Asante sana Mwafrika na asante sana mtazamaji wa Simamia TV. Binafsi nishukuru familia ya Samuel Sendula kwa kuweza kutuamini tangu kwenye send off tulikuwa nao, lakini pia hatukuachwa mbali, tukaenda Kibondo, bila kuisahau familia ya Mr. Shukuru Godfrey na mke wake bwana, wameendelea kutuheshimisha. Tulikuwa wote kule, tunawashukuru sana. Endelea kutazama Simamia TV na simamia.com. Lakini kwa shughuli kama hizi, una harusi, una send off, unatamani ulimwengu uweze kuona shughuli yako. Yaani sio shughuli unaiangalia pale kwenye TV yako tu nyumbani umeweka kwenye deki. No, yani ulimwengu mzima uone. Yaani mtu alikuja hakuja anaona huko huko aliko. Haina haja ya kuweka kwenye basi, sijui umtumie kwenye ndege yuko Marekani. No. Unajua familia pia ya Queen Samuel Sendula wapo wengi, wengine wako Marekani, wengine wako wapi. Hatuwezi kusema kwamba wewe tuwatumie kwenye CD bwana, tufanyeje? No. Akiingia tu Simamia TV anaona kumbe binti yetu alipendeza namna hii na shughuli yake ilienda vizuri namna hii. Inakuwa ni nzuri. Unajua dunia ndiko ilikofikia.
Yeah, ndiko iliko.
Kwa chagua Simamia TV kama sehemu yako, kituo chako bora cha matangazo na kituo chako bora kabisa cha kukuhakikisha kinakutengenezea kazi zenye ubora wa HD. Ulikuwa nami Uncle G nikiwa na Mwafrika kabisa. Tumetoka Kigoma tumerudi studio sasa.